Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhaji Hassan Kabeke, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, shekhe wetu Nuru Zaid Hamis, shekhe wa wilaya ya Magu, mashekhe wote mlioko hapa, waandamizi wa mkoa na wilaya, lakini shehe wetu wa msikiti wetu huu wa Kisesa, waumini wenzangu, kina baba kwa kina mama, nimesimama hapa ni muumini mwenzenu. Nimewiwa tu niliposikia kuna maulidi leo hapa Kisesa kwenye msikiti ninaoufahamu, hasa shehe wangu wa kata aliponiona akanikumbusha kwamba kuna jambo karibu. Nikamwambia huko ni nyumbani, nitafika, na nimefika. Ninachowaombea mie kwenu mshikamano na ushirikiano. Haya tunayoyafanya leo, na shehe wa wilaya alichokisema ni kweli. Nimehudumu katika wilaya hii ya Magu, sasa nahudumu katika wilaya ya Kigoma. Ukisikia Uislamu ni Kigoma, ukisikia Maulidi ni Kigoma. Shehe wa mkoa huyu nyumbani kwao ni Kigoma. Sikumbuki nina misikiti mingapi Kigoma, kila msikiti una maulidi. Mimi nina wilaya mbili za Kiislamu kule za BAKWATA wanafanya. Mashehe wa kata zote na kata 35 wana muungano wanafanya. Na imani Magu Waislamu mko wengi, shikamaneni. Leo hii tunaadhimisha na kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad. Wako vijana wadogo hapa, ni kweli mnasoma Korani sana, lakini tukumbushane leo, Mtume Muhammad alikuwa na wake wanne, na kila mwanamke aliyemuoa alimuoa kwa makusudio. Leo tunaposoma Korani, tunaposoma hadithi zake, hebu tukumbuke basi, mke wa kwanza alikuwa na sifa gani? Mke wa pili alikuwa na sifa gani? Mke wa tatu alikuwa na sifa gani? Kwa nini aliongeza mke wa nne? Alikuwa na sifa gani? Mbona katika hadithi zake hatukuwahi kusikia wake zake wamegombana? Kwa nini sisi? Mtume Muhammad alikuwa mfanyabiashara. Biashara gani alifanya? Mbona leo hamsemi? Lakini katika moja ya biashara alizozifanya, angalieni mnaokwenda hija, mlokwenda hija Maka, waliofika Madina, hiyo miji ni mitakatifu. Ukienda usiku ni kama mchana. Biashara za hekima, mambo mazuri. Mkiyakumbuka hayo, mtakumbuka kwamba dini ni uchumi. Dini na uchumi. Hatujengi misikiti tu, tengenezeni uchumi. Mifano mizuri tu. Unaendaje hija?
Tunapanda baskeli, tunatembea kwa mguu. Uchumi. Unakwenda hija umekamilika, hudaiwi, hukai unanung'unika. Unakwenda kupata moja ya nguzo za Kiislamu unapokwenda kule. Ninawaombea sana. Ndio maana Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana amesema, Muislamu badilika, jitambue, acha mazoea. Maana yake nini? Dini ni uchumi. Somesheni watoto, wasome elimu dunia, wasome elimu akhera, vyote. Ukisoma elimu dunia, maana yake kama vile hautaondoka duniani milele. Lakini mkumbuke Mwenyezi Mungu, elimu akhera kana kwamba pumzi inaondoka sasa hivi. Tukiyajua hayo leo, ndio unaweza ukaona Waislamu mnafanya mambo mazuri. Naombea sana, tusiwe wasindikizaji. Yako mambo wenzetu wanafanya mazuri sana, na mmejionea wanatengeneza uchumi. Ukienda kwenye maeneo yao makanisa unaona kama ni hekalu, afu angalia miradi walioiweka. Wana vyuo, wana shule nzuri, taasisi imesimama vizuri. Kwa nini sisi? Alafu kiongozi wetu Mtume Muhammad ameonyesha njia. Mnakwenda Umra, mnakwenda Madina, mnakwenda Maka, njia alizopita sijui miji gani utaifananisha hapa Tanzania. Anajua Alhaji Hassan Kabeke. Unatamani ukienda hija usirudi, lakini visa yako imekwambia siku kadhaa. Hapo ndo mgogoro unapoanza. Dini na uchumi. Nayasema haya kama muumini mwenzenu, mwanamagu muumini mwenzenu. Mi utumishi wangu, pepo yangu iko huko Kigoma kwenye kazi, lakini serikali haina dini, watu wake wana dini. Mimi na nyinyi tuna dini, ndio maana tunakumbushana haya. Nawaombea sana. Dunia imegubikwa na mambo mengi. Tuwasomeshe watoto, tuwafuatilie watoto wanakwenda shule, anasoma nini, umo njiani amepata hadha gani, machafu gani huko yanamfuata. Mzazi usimame nayo, kuepuka nayo. Tukisimama lazima tukumbushane. Watu wanafikiria ndoa ya jinsia moja. Leo waliotuzaa sisi wangefanya hayo tungezaliwa sie, lakini dunia inaleta mambo ya hovyo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema tusiige kila kitu. Mabaya waachieni au sisi tuende na kamba ya Mwenyezi Mungu, tukifuata maamrisho ya Mtume Muhammad. Waleeni watoto wenu, waleeni watoto wetu maadili mema, waje kuwa viongozi bora, waje kuwa wazazi wema. Ndio maana leo ndoa hazidumu. Naambia Alhaji Hassan Kabeke, huko niliko foleni Ni kubwa, kwa siku nahudumia zaidi ya watu 100. Ameolewa na miezi 3 kaachika. Manake hakujengwa vizuri, hakujua nini anakwenda kufanya, kama vile waliokotana tu. Kumbe ni malezi ya wazazi wa kuandaa ya mambo mazuri. Watu wanagombea ardhi, na miaka 10 ijayo, miaka 50 ijayo, sisi tutakuwa hatuko duniani pengine. Alhaji Hassan Kabeke, utakuja kusikia huko tutakakokuwa ugomvi mkubwa, kesi kubwa itakuwa ni ardhi, kwa sababu ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka. Ipangeni vizuri. Chukulieni mfano Kisesa tu, waliokuwepo hapo walikuwa wangapi? Wazee wako hapa, walioanzisha Kisesa walikuwa wangapi? Mbona ardhi ni ile ile, watu wanaongezeka. Ipangeni vizuri, ndio utakuja kuwa ugomvi mkubwa. Tukijipanga vizuri, sije kuwa kama India leo. Mtu ukitaka ardhi, ukitaka kujenga, unaenda kuomba kiwanja juu ya nyumba ya mwenzako. Tena kuna ghorofa 5, utajua wewe unapandishaje material ya kujenga. Maanake hakutoshi, na hatujasimama, tunazaana kila siku. Sitaki kusema mpunguze kuzaa, lakini mjipange vizuri. Naombea sana kwa Mwenyezi Mungu tujipange vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mara kadhaa mwaka huu ametuambia mvua zitakuwa nyingi sana, na sisi wakuu wa wilaya kila mwezi, kila baada ya siku 3 tunaletewa taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Mvua ni nyingi sana mwaka huu, tujihadhari. Yamkini inaweza ikawa El Nino. Kuna watu wanajenga mabondeni, maji hayapandi mlima, lazima yapite njia yake. Sasa ndo hapo maji yanapojaa mnailalamikia serikali. Hapana, tujipange leo, tuchukue tahadhari, tuepuke na hayo yanayoweza kujitokeza. Shehe wangu wa mkoa, Kigoma ni nyumbani kwa sasa, lakini Magu ni makazi yangu. Kwa hiyo usione nikaja huku, najua huna uwezo wa kusema kamata, weka huku, weka ndani. Na shehe wangu wa wilaya atafurahi akiniona. Kwa hiyo muda wote mtaniona, na hivi niko takuwepo hapa karibu wiki nzima. Kwa hiyo shehe wa kata, ukiwa na jambo basi tuwasiliane, tutateta mengine. Najua una jambo lako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maliza, lakini mimi nimalize na
Kwa hiyo watu wa msikiti tumeleta sadaka kutoka BAKWATA mkoa ya juzu za Qur'ani. Kwa hiyo labda tupate bahati pia, japokuwa anasema yeye sio, lakini kile cheo king'ang'anui, sio mkuu wa wilaya wa hapa, lakini mkuu wa wilaya, basi na sisi tupate bahati ya wewe kutukabidhia kwa shekhe. Maana tunasoma maulidi tukitu tumebaini misikiti yetu haina vitu vikubwa viwili, haina juzu za khitma na haina vitabu vya talqini, na cha tatu ule utamaduni wa wazee wetu kusoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa umepotea. Kwa tumeweza kujikusanya kusanya BAKWATA mkoa, tumeona tulete kwanza Suratul Kahf na hizi juzu.
Shekhe wa kata kwa niaba yenu ameniambia nione hapo msikiti unajengwa, na kwa sababu hakuniandaa na mimi nachangia mifuko hii $100, ukichenchi unapata 255,000. Sasa sijui mfuko mmoja huko ni shilingi ngapi, najua ni zaidi ya mifuko 10.
FM.